Tuna Wamalawi wengi wanafanya kazi za ndani hapa nchini.
Wengi sana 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 sana.
Wengi mno.
Tunao Wazambia, tuna mchanganyiko ya watu wanaofanya kazi za ndani. Wamekuwa ni wadada wa kazi, wamekuwa ni wakaka wa kazi pale nyumbani, wamekuwa walinzi.
Walinzi,
Walinzi ya.
Garden, wanafanya garden sana.
Tofauti kubwa kati yao na sisi, hawa wanawajibika. Kwa hiyo wakati tunataka kulinda hizi nafasi za kazi za ndani na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinapaswa kufanywa na wazawa, lazima tu change mentality. Lazima tutengeneze watu ambao wanafanya kazi. Unajua, katika hali ya kawaida mtu anachohitaji nyumbani ni huduma, anachohitaji ni service. Sometimes mtu anatoka wapi haiwezi kuwa kigezo cha kwanza.
Kigezo cha kwanza ni huduma anayoitoa.
Unanielewa? Unamleta Mtanzania wenyewe. Unajua siku za nyuma ilikuwa sisi tunaotoka Tabora inabidi ukitaka dada pale nyumbani urudi nyumbani, uende Kaliua, jamani, hapo nyumbani naweza unapewa
Fanyeni mpango ya
Urambo.
kama ni mtoto wa shangazi, mtoto wa nani, ni ndugu, ni jirani, ni nani, uje naye mtu wa nyumbani ukae naye pale nyumbani. Watanzania lazima tupende kazi. Unajua nchi nyingi za Kiafrika ni mpaka mataifa yaliyoendelea, kilio kikubwa cha wazawa huwa ni kuwahofia wageni ambao wanachukua shughuli ambazo kwa mujibu wa sheria na taratibu ni shughuli ambazo zinapaswa kufanywa na wazawa. Lakini okay, kwa nini watu wana prefer hawa watu wageni?
Kwa sababu ya utendaji wao.
Kwa sababu ya utendaji wao wa kazi na huduma za kwao.
Yes, tofauti kubwa sana.
Kwa hiyo it's true tunazo sheria ambazo zinaainisha shughuli ambazo zinaweza zikafanywa na wageni, nyingine zinahitaji vibali na taratibu nyingine nyingi sana za kisheria. Lakini shida yetu sisi kubwa kama Watanzania, kama nchi, Watanzania wengi sisi ni wavivu. Wengi we don't perform. Ukienda pale umeachiwa nyumba, watu hawafanyi kazi sawa sawa. Unanielewa? Unaleta watu wanaiba vitu yani.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.